Furaha kubwa kuona kwa mara nyingine tunawakutanisha Watanzania hapa Mlimani City kwa ajili ya Wana Edition, na ni sisi ambao kwa sasa hivi tuna mamlaka ya kuijaza Mlimani City vile ambavyo tunataka, na tuliwaambia kwamba Wana itakuwa ni show kubwa, na tunaona kwa macho kwamba inakuwa ni show kubwa. So ni kazi ya vijana kwenda kuonesha kipaji chao humo ndani. Mtu yeyote ambaye atakuwa anaweka mguu sehemu ambapo wanaweka mguu Seven Media, Seven Comedy, basi ajue kabisa atakuwa ameweka mguu sehemu ambapo sio, kwa sababu tumejipanga, tunajua tunachokifanya, hatubahatishi.
Hii ni season ya tatu kama sikosei.
Yeah.
Kwa kweli ni utofauti gani ambazo season ambazo zimepita zingine? Tofauti yake.
Kwenye hii ambayo tuko nao leo Wana Edition ni mara ya tatu kweli tunafanya show yetu hapa Mlimani City, lakini utofauti wake ni watu ambao tunaenda kufanya nao kazi. Tunaenda kufanya kazi na watu ambao wamejipanga, wanajua wanachokifanya na uhakika 100% watu wataenjoy kwenye show hii, na siku nyingine tukiwaita watakuja tena kwa wingi wao huu huu. Yeah.
Pia matarajio makubwa yalikuwa kuja kwa Diamond Platnumz. Why hajaja?
Hakuna we naye tutolee. Nani alikwambia Diamond akuja kufanya ni kuperform?
Okay, sawa Baba Levo. Hapa katikati tuliona show kama zilisimama, watu wakasema Baba Levo kama bati imemshinda vitu vingine.
Kwenda zako na. Yeah.
Watu kama hao unaambia.
Mtu yeyote ambaye atazungumzia kuhusiana na Baba Levo kushindwa, huyo hamjui. Mimi siwezi kushindwa. Yaani ukiona nimekaa kimya, ujue najipanga au natafuta gap la kuweza kufanya kitu kikubwa zaidi. So nitafuta gap, nitafuta watu sahihi wa kufanya nao show, nilikuwa natafuta watu sahihi kwa ajili ya kufanya nayo hii edition, na nimewapata washikaji ambao wanajua wanachokifanya. That's why leo tarehe 20 hapo Mlimani City umeona kwamba hakuna mahala pa kukanyaga. That hichi ndio kitu ambacho nilikuwa nakihitaji.
Sawa.
Yeah.
Lakini Baba Levo, umekuwa huu ni mwaka wa mafanikio sana kwako, tukiangalia umekula deal nyingi sana, lakini pia umechukua tuzo.
Ni tofauti.
How do you feel?
Mimi nina furaha kubwa sana kwamba nimechukua tuzo mbili mwaka huu 2024, na ni tuzo za heshima, ni tuzo za Afrika. Watu wengi wamenipa maua yangu, makampuni yameonyesha namna gani ambapo ukimpa kazi Baba Levo ataifanya katika ubora, ataifanya kwa ukubwa, na that's why I'm here. Umeona niko na mke wangu, namshukuru sana mke wangu. Mungu anamsaidia, ni mke mwenye baraka, Mama Ruby ni mtu ambaye ananipa moyo popote ambapo najiona panakuwa ni pagumu kwangu, ananiambia hapa tutapita, hata kama anajua hatupiti. Mwisho wa siku tunakwama wote, tunarudi tunajipanga kwa ajili ya kwenda mbele. So I'm so happy, nina furaha na Mungu atujalie mwezi wa sita fike.
Lakini kwa nini ile performance ilikuwa kwa Linex na sio msanii mwingine?
Na pia pembeni huku tumemwona,
Linex Sunday Mjeda ni mtoto wa nyumbani, ni moja kati ya wasanii wenye kipaji kikubwa sana, na this time around hapati majukwaa makubwa kwa ajili ya kuonesha uwezo wake, na mimi ndio maana nimeona nimpe jukwaa kubwa ili aoneshe watu kama Linex uwezo wake ni mkubwa kiasi gani. That's why yuko hapa. Yes.
Na pembeni tumemwona Levo pamoja na mke wako
Yeah, Levo huyo hapa. Anajificha ficha sana.
na
Unajificha nini wewe? Unakwenda ni farafara, unajificha kitu gani? Unaogopa nini?
Levo, labda lolote labda la kuzungumza dhidi ya babako kwa hii wana ambayo kaizindua siku ya leo, kwa kweli labda una maua gani ya kumpa babako?
Eh?
Mimi sina mengi ya kuongea. Just basi.
Ya, na pia tumeona kama mdogo pia una neno gani, amesema kwamba mwakani unaenda kwa kweli, labda una neno gani la kumpa mama mdogo?
Lazima ndoa inatokea.
Ya, unatamani labda siku sherekee ndoa ya babako?
Obvious.
Yeah.
Ni kitu kizuri.
Yeah.
Okay, sawa. Ni mara ya pili sasa hivi tunakuona ukiwa na baba yako mzazi sehemu kama hizi. Umeona eh? Ukiwa kama mtoto wake, ni kitu gani ambacho unakuwa inspired zaidi ambacho unajifunza kutoka kwake ambacho kitakuja kukufanya pia kwa upande wako baadaye?
Kitu ni kile kile, hard working. Ana hard working kubwa, anaweka effort kubwa kwenye kazi yake, hicho.
Okay. Sawa, watu wangependa kufahamu labda ndoto yako ni nini hapo baadaye?
Mimi ndoto yangu ni kuwa pilot basi.
Kwa hiyo tegemee siku moja.
Hasara hiyo. Hiyo ndio hasara. Pilot ni milioni 200. Huyo atakuja kunimaliza huyo. Natoa wapi kwenye hii shughuli ya uchawa? Lakini all in all, moja kati ya vitu ambavyo nataka kutimiza ni kutimiza vitu ndoto za mtoto wako. So Levo ndoto yake ni pilot, nitahakikisha kuwa pilot. Nimeenda Marekani, nimeulizia vyuo, vyuo ni dola 100,000, vingine dola 80,000. South Africa Umeona dola 80,000, dola 70,000 ambayo ni kama milioni 200 mpaka 300. Anakuwa amemaliza kozi yake ya upilot. So this time tunamaliza nyumba, baada ya nyumba naye atakuwa amemaliza form 6. Sitotaka aende chuo, nataka aende sasa akasomee moja kwa moja upilot. Niombee niwe na nguvu, niwe na nguvu hiyo ili mwisho wa siku nitimize ndoto yake ya kuwa pilot.
Baba Levo, ulisema mmeshamaliza tofauti zenu wewe na Harmonize, lakini katika siku ya kutoa appreciation kwa kushinda tuzo bora ya mhamasishaji, yeye alimtaja Mwijaku ndo mhamasishaji bora upande wa wachekaji, bado hajafungua nafsi yake kwa kweli.
Yeah. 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 Harmonize alipoulizwa kuhusiana na mhamasishaji bora au influencer bora, alisema yule mtu ambaye anamuona unawaacha waendelee. Sasa unaweza kukaa unazuia, kwa nini umesema? Unawaacha wako wawili. Sasa wako 2 na 5, uhakika na kile ninachokifanya na makampuni yanaona shughuli, na ndio maana umeona watu wamekuja kunisupport kiandaa pia
Pia majuzi Diamond Platnumz ya tuzo za CAF, kwa kweli baadhi ya mastaa wengine wali kama
show ya Diamond fanya kwenye tuzo za CAF ni show kubwa, show pana, show ndefu. Mtu yoyote anayebeza hajafanya show juu ya meza. So, sasa wengine wanazungumza washaenda wapi? Kuna mtu ambaye kazi yake ni Diamond. Huwezi kuzuia, yani huwezi kuzuia Diamond asipondwe. Sasa hivi tuna njia mbadala ya kutumia wazi, wamsingizia vitu vya uongo waziwazi, tutawachukulia.
kuna wasanii walitoa album Rayvanny, Zuchu na baadhi ya wasanii wengine. Kwa wewe, why wasanii wanatoa album back to back na mwaka huu ni album yako Diamond?
Utamzuia mtu asitoe album. Soko la muziki ni soko pana, ni kila mtu anaweza kusikiliza kila siku. So Rayvanny katoa album kali sana, Zuchu katoa Money Love sijui, so zote ni album kali sana, lakini naamini ya Zuchu itakwenda vizuri na itafanya vizuri zaidi sokoni kuliko album zao watu wengine.
Okay, Baba Levo, kwa hilo nataka kuthibitishia namna ambavyo albamu ya Zuchu itafanya vizuri kwenye soko la muziki.
Nimekuambia itafanya vizuri kuliko album ya msanii mwingine yoyote aliyetoa album this time around.
So ni vigezo gani ambavyo vitatumika kwako Baba Levo, maana una upeo mkubwa kwenye muziki?
Zuchu ana vitu vitatu ambavyo vinaweza vikamsababisha aweze kufanya vizuri kwenye album yake. Cha kwanza, Zuchu anamiliki Diamond Platnumz. So bwana, kwa hiyo kivyovyote vile focus ya Diamond ambaye ni msanii mkubwa inaenda moja kwa moja na kwa focus ya Zuchu. Kwa namna moja au nyingine tunaamini au tuna imani kwamba kwa focus hiyo watu watakuwa wanafuatilia zaidi albamu ya Zuchu. Cha pili, Zuchu ana talent, anabadilika badilika, anabadilika badilika, anaweza kuimba singeli, anaweza kuimba R&B, anaweza kuimba bongo flava, so watu wanaweza kupata ladha zote kwenye albamu yake. Cha tatu, Zuchu ana hela, Zuchu anaweza kuwekeza kwenye muziki wake, anaweza kufanya promotion, anaweza kulipia video card, anaweza kufanya kitu chochote. Wasanii wengine hela hawana, anafanya wimbo mmoja wa pili, nguvu zimemwishia basi.
Na pia kuna issue ambayo ilikuwa inaendelea na Wakazi na kuchafua kwa kweli labda ndio.
Wakazi nishajibu hilo swala Wakazi. Nadhani Jumatatu wanasheria wangu watamfikishia demand barua kumtaka ndani ya siku 7 athibitishe kile alichokizungumza. Asipokithibitisha tutampeleka mahakamani.
Okay, so wewe uko karibu sana na Lukuga Diamond Platnumz, na kesho ndio moto unakwenda kuwaka sasa pale Kunduchi.
Yeah.
Labda kwa vile mko karibu, amepania kwa namna gani katika ifunga mwaka hii nzito?
Kunduchi ni Zuchu ndio ambaye anaenda kufanya show, sio Diamond Platnumz, lakini Diamond atamsindikiza mke wake na sisi tutakuwepo pale kwa ajili ya kuhakikisha tuna familia inakuwa imeenea full. Tutakuwepo pale kesho Kunduchi, so let's support them, tuko pamoja.
Baba Levo, kuna mtu alisema kwamba siku hizi wachekeshaji hawachekeshi ila wanajichekesha. Wewe ukiwa kama mwandaji wa One Edition.
Wanachekesha sana, mimi wao waliowaleta sasa hivi leo wanachekesha mno.